Na mimi nataka niwahakikishie, mnanisikia vizuri? Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba mimi nitarudi hapa kwa sababu niko na kazi kubwa ya kumaliza, ya kukamilisha hapa. Niko na kazi mingi bado, niko na kazi ya barabara, niko na kazi hiyo ingine, niko na kazi hiyo ingine, na mimi niko tayari kwa mtihani. Kila mtu apimwe na kazi yake. Mtu ya kutukanana awekwe kwa kilo yake ya matusi. Mtu ya sarakasi na vitimbi awekewe ratili yake ya vitimbi. Mtu ya kazi kama mimi, munitafutie kilo yangu, mimi nitaweka kilo yangu hapo ya kazi. Neguo kana tiguo? Tutafanya namna hiyo, ama mnasemaje? Kwani mnafikiri ati kuna mtu atanitisha? Ati akuja atengeneze propaganda hapa, azunguke zunguke, ati William Ruto, William Ruto. Mimi niko na uhusiano na watu wa Nyeri na haikuanza jana. Mimi nimekuwa hapa bwana. Kwanza hakuna kiongozi wa Kenya hii ambaye ametembea hii Nyeri kuliko mimi. Wale wote ambao wanajifanya ati wanataka kushindana na mimi, hakuna hata mmoja. Hawajui kanisa iko wapi, hawajui barabara iko wapi, hawajui kazi ya wananchi iko wapi. They don't know. Watu ya kuongea barabarani, oh, rorojo, propaganda, must go, sijui, Kasongo, sijui. Hiyo nitapatana na hawa hapa mbele. Ama namna gani? Kila mtu atakuja hapa aseme mambo yake. Ama namna gani watu wa Nyeri? Yaani unafikiri kuna watu wanaweza kufikiria kwamba watanipigia kelele kelele kidogo ati niwachane na watu ambao wamenifanya nikakuwa rais, niwachane na hawa? Kwani mnafikiri mimi ni wazimu? Haiwezekani hiyo. Watafute kazi nyingine ya kufanya, mimi niko hapa na tutakutana na hawa hapa. Niguo kana tiguo? Mambo itakuwa namna hiyo. Kwa hivyo mimi nataka niseme asante sana kwa kunikaribisha hapa Nyeri, na nitakuwa hapa tena na tena na tena mpaka Nyeri ibadilike na Kenya ibadilike.
Ni vizuri niseme, Your Excellency, kwa sababu naona mara nyingi watu wakishangaa ni kwa nini tunaandamana na wewe. Hivi majuzi tumekuwa tukizungumza na wewe, na niseme hapa Othaya, katika hospitali hii ya Mwai Kibaki, tayari mheshimiwa amesahau kusema umetupatia hospitali tuongeze manyumba na vitanda 120 na ukatupa nusu bilioni ya kuendeleza hiyo hospitali. Nataka nikushukuru. Nikarudi nikaja nikakwambia mambo yangu yamekwama pale katika PGH. Hospitali yangu ilijengwa 1927, haina vitanda vya kutosha. Nataka nikushukuru Your Excellency kwa sababu wiki jana contractor mwenyewe alikuja Mchina na yuko kwa ground, ameanza kufanya kazi. Hospitali ya bilioni 1 itajengwa. Na tunataka kukushukuru sisi watu wa Nyeri kwa sababu umetusaidia pale. Tunapozungumza Rais, nimepitia Ruringu nikija. Ruringu inaendelea na tarehe 12 Disemba umeniahidi tutafanyia sherehe za Jamhuri pale. Nataka nikushukuru. Asante sana. Your Excellency, jambo la mwisho. Angalia mtu akitoka Nairobi anafika pale katika ile Marwa Roundabout Exchange. Nikakwambia Your Excellency, mambo yetu yakikwamia hapo Nyeri itakufa. Ukatoa amri barabara iendelee, itoke hapo ifike Nyeri Town, iende Muiga na iende kwa airport. Nataka nikushukuru wewe ambaye unashindwa kwa nini mimi ninatembea na rais, nimekujibu. Na hiyo ndiyo jibu langu. Na nitaendelea kutembea na rais kwa sababu anatenda. Tuko pamoja. Na basi ningetaka niwaombe wale watu wote ambao tuko kwa sasa, serikali iko kazini, inafanya kazi. Tulichagua serikali itufanyie nini? Kazi. Je, itafanyaje kazi kama sisi kazi yetu ni kuivuruga na kelele kila siku? Tuache wale wanataka kupinga serikali waendelee, lakini wananchi tuachie serikali nafasi itende kazi tuliyoipatia ambao ni faida kwetu. Nataka niwaulize, Rais William Samoei Ruto ametoka Uasin Gishu.
Akienda Uasin Gishu atabeba hiyo hospitali yetu. Akienda atabeba hii ya andũ aitũ, watu wetu. Haya, siendelei kutoka hapo. Na.